Maana Mungu tunamwomba anatupa, lakini hatukawi kujisahau. Haleluya. Sikiliza we mwanadamu ambaye umeinuliwa. Sikiliza we mwanadamu ambaye umeinuliwa. Ndiyo Mungu kakuinua, ndiyo Mungu amekubariki, ndiyo Mungu kakuinua, ndiyo Mungu amekubariki. Amekupa mali nyingi, amekupa utajiri mwingi, amekupa mali nyingi, amekupa utajiri mwingi. Isiwe sababu ya
Dharau watu, dharau watu,
isiwe sababu ya isiwe sababu ya kudharau watu, isiwe sababu ya kudharau watu. Hizo mali zako isiwe sababu ya kudharau watu, huo utajiri wako
isiwe sababu ya kudharau watu,
isiwe sababu ya kudharau watu, isiwe sababu ya kudharau watu, isiwe sababu ya kudharau watu, isiwe sababu ya kudharau watu. Kweli nimeamini ukitaka kujua tabia ya mtu subiri apate pesa. Haleluya. Ulipokuwa hauna pesa ulikuwa nyenyekevu, ulipokuwa hauna kitu ulikuwa pole sana, ulipokuwa hauna pesa ulikuwa mwaminifu, ulipokuwa hauna kitu ulikuwa nyenyekevu. Sasa umeinuliwa, mambo yamebadilika. Sasa umeinuliwa, mambo yamebadilika. Hata wazazi wako tena salamu hakuna, hata ndugu zako tena salamu hakuna, hata rafiki zako tena salamu hakuna, hata jirani zako tena salamu hakuna. Umewaweka blacklist, umewaweka blacklist, umewaweka blacklist, umewaweka blacklist. Yani wazazi wako ndugu yangu umewaweka blacklist, mpaka ndugu zako wakuzaliwa nao umewaweka blacklist. Umewaweka blacklist, umewaweka blacklist, umewaweka blacklist, umewaweka blacklist. Sikiliza we ndugu yangu nikupe habari njema. Sikiliza we ndugu yangu nikupe habari njema. Hapa duniani twapita, kila kitu kitabakia. Hapa duniani twapita, kila kitu kitabakia. Hizo pesa zako siku moja utaziacha, hizo mali zako siku moja utaziacha. Usidharau wanadamu, ujue atakayekuzika nani. Usidharau wanadamu, ujue atakayekuzika nani. Ndugu yangu, nataka nikwambie ukweli. Haya maisha yasikuchanganye eti kisa pesa. Pesa umezaliwa umezikuta, na utaondoka utaziacha. Neno pekee ndio litabakia. Ninachokusihi ndugu yangu, usidharau wanadamu, usidharau watu eti kisa pesa. Cha ajabu zaidi, unadharau mpaka wazazi waliokuzaa. Mama yako mzazi kakubeba miezi 9, unamdharau kisa pesa. Sikiliza ndugu yangu, hiyo ni laana. Ninakushauri kitu kimoja, katubu, Mungu atakusamehe. Amen.